Lakini kuna mengine tusiyoyafahamu.
Ndio.
Harusi zimekuwa nyingi.
Ndio. Ni jambo la heri.
Huku tunawaambia Mungu awasimamie kwenye ndoa zao.
Ndio, ndio.
Waendelee kuwa wema, watulie kwenye ndoa zao.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hata kama ni ndoa ya kukurupuka kama ya yule dada na Sheikh Abdulrazak, basi tunasema alhamdulillah, familia, Mwenyezi Mungu ndo anajua nini kinafuata. Ila Meena Ally kaolewa.
Kwa kweli. Inasemekana Meena Ally ameolewa.
Inasemekana
Na Meena Ally bwana na kijana wangu Kontawa walikutana kwenye show ya Jay Melody kwa mara ya kwanza.
mara kwanza
Ya wakaelewana kwamba wawe wapenzi.
wakakubaliana juu ya kuwa wanakutana siku zote studio na wanafanya vipindi.
Wakakubaliana. Pale Warehouse ndio palizalisha husiano la Meena Ally na Kontawa, kijana wangu smart kabisa.
Kabisa.
Na mengi yanazungumzwa, lakini Watanzania inabidi wajue wazi kwamba Meena Ally Kontawa alimpata kutoka kwa Zcute.
Ndio nitaka niulize sasa, Zcute hapo alienda wapi wakati tunachokifahamu walikwazana wakaja wakarudiana wenyewe, penzi likawa la kimya kimya, ili mradi duniani tusijue.
Zcute aina ya maisha yake, she's busy. Busy na mambo yake.
Okay.
Na huwezi ukamsikia akizungumzia lolote kwenye hili, japo nimemuomba walau nimpate kwa interview, Mungu akipenda. Huwezi kumsikia akizungumzia lolote juu ya hili, lakini baadhi ya watu wanasema Kontawa ni kijana smart, mwenye kipaji sawa, lakini kwa majukwaa aliyotembea binti yangu Meena, lolote lingetokea bwana.
Mina kweli kwa Kontawa. Lakini Kontawa sawa, ndio safi tu.
Mbona Kontawa safi.
Sawa sawa.
Safi tu. Sema ndio mwisho wa siku wako kwenye mahusiano, uhusiano, dimbwi zito, shata shata.
Na ndoa juu
Kontawa na Meena Ally na ndoa juu ili kukamilisha vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaotarajia.
kama inavyosemekana. Na kwa dini ya Kiislamu wanasema kwenye mwezi wa Ramadhani huruhusiwi kuzini. Na ndio maana hata huku upande wa pili pia tulikuwa tunaona purukushani nyingi. Pengine usikute hata pia kuna ndoa ya kimya kimya inaweza ikawa imepita, ila sisi wa Mbeya tusijue.
Inawezekana. Inawezekana. Jamani, ndoa ni jambo la kheri. Kwa hiyo binafsi nimtakie kila la heri kijana wangu Kontawa.
Ndio.
Mtangazaji mwenzetu Meena Ally.
Ali.
Kwa kweli sina la kusema jamani. Mimi nabakisha maneno. Sina la kusema ila ni kila la heri kwao.
Tunaombea kheri kabisa.
Ndio.
Sawa sawa. Upo kwenye ndoa, nataka uwaambie ugumu wa ndoa ukoje? Wengi wameingia kwenye ndoa kidogo tu, ugumu wa ndoa ukoje? Kwa takriban miaka kama sio 20 upo kwenye ndoa basi 10 na natamani uwaambie.
Miaka 10 na ndoa sio ngumu.
Okay.
Ukiwa kwenye ndoa usicomplicate. Kwanza lazima ujue kwenye ndoa nani msemaji wa mwisho.
Okay.
So mwingine ni mume. Mume ndo msemaji wa mwisho. Na hakikisha unamsikiliza yeye. Wanaume wanakuwa na amri zao, masharti yao. Hakikisha unawasikiliza wao.
Wanachokitaka.
Ndio.
Okay.
Kuwa mwaminifu ni jambo la kawaida kabisa. Napendaga kusema jambo mtambuka. Kuwa msafi lazima. Mashuka yale, so unasikia raha tu jamani kuyafua muhimu. Mwezi Ramadhani kama huu wale Waislamu jamani, unahakikisha nyumba inakuwa kwenye msimamo mzuri kabisa wa ratiba nzuri kabisa ya iftari.
Sawa sawa.
Na mengineo yote, lakini lazima ujue kwamba mwanaume ana ndugu zake na wewe una ndugu zako. Kwa hiyo wote usiwaache.
Sawa sawa.
Wote hao ni familia moja. Na wewe unatakiwa ukawe mpatanishi, sio mgombanishi.
Wako pale ambapo hapana. Sawa sawa.
So umefika pale basi, ndio nani hafai, nani anafaa, hapana. Ambaye alikuwa hafai hakikisha anaonekana anafaa.
Sawa sawa.
Ndoa haina mambo mengi, ni hayo tu, lakini usimsahau Mungu, kuwafundisha watoto kwamba kuna dini, kumkumbusha hata mista wako kwamba kuna Mungu, na wakati mwingine mnasali pamoja.
Sawa sawa. Na Meena Ally na Kontawa ni Waislamu wote.
Meena Ally na Kontawa, they are all Islamic.
Naona Kontawa sasa hivi ataanza kuvaa kanzu.
Lakini Mimi naomba niwatakie kila laheri, japo nakumbusha tena jamani, haba lao penzi lao lilianzia pale Warehouse kwenye show ya Jay Melody.
Wow.
Hawa watu walipendana, wakapendana, wakapendana tena mpaka leo hiyo wanakwenda kuoana.
Na penzi likanoga. Oh, ndoa imekuwa imetaradadi.
Imetaradadi.
Sisi tunawatakia kheri. Sawa sawa.
Inshallah kila la heri kwao. Ndio.
Sawa, mimi niseme bwana, nimemaliza siku hii ya leo, sina jipya zaidi ya hilo, ila tu nilikuwa nataka uwatakie kheri hao maharusi wetu, sababu tunaenda kwenye mwezi mzuri, mwezi wa kuomba toba kwenye mfungo wa Ramadhani, labda uwaambie watu Maimartha Designing inatuletea nini hasa.
Mwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamani, Maimartha Designs inawakaribisha wale ambao wanapenda kushona mishono ya stara, kuvaa kupendeza, alafu kaenda kuiftari. Maimartha Design tunawakaribisha sana. Na wakati ni huu jamani, msingoje kesho.
Sawa sawa, si tuseme asante sana.
Karibuni sana.